Lakini kocha Abdihamid Moallin mimi ni kocha ambaye namhurumia sana kwa sababu
Unamhurumia? Mimi nijua sana unampongeza sana, kumbe unamhurumia.
no, namhurumia kwa sababu wachezaji wanamwangusha. Yes, wachezaji wanamwangusha. Mimi ni kocha ambaye setup yake ya timu iko imara. Japokuwa watu wengi wamekuwa wakimkosoa kwa sababu wanataka kudemand kilichopita cha msimu uliopita, kuiona KMC ikitafuta nafasi ya nne. Mpira ni mchakato na mchakato waliokuwa nao sasa hivi KMC uko kwenye wakati mgumu. Sajili walizozifanya sio kwamba zilikuwa sajili mbaya msimu huu, isipokuwa wachezaji sijui nini kinachowafanya wasiendelee kujitoa kama ambavyo wengi tulitarajia, kwa sababu KMC ni miongoni mwa timu ambazo zili maintain kikosi chao, wame retain wachezaji wengi wengi ambao walikuwepo msimu uliopita ukilinganisha na walioondoka. Mimi niliamini KMC wangekuwa na mwanzo mzuri kwenye ligi kama ambavyo naona Singida Black Stars au Fountain Gate, but isivyo bahati kwao wamekuwa na mwanzo usioridhisha. Ukimwangalia kocha mimi namhurumia kwa sababu naona efforts zake kwenye kuiandaa timu, isipokuwa watu wanaotekeleza mipango yake kwenye mchezo ndo naona wanamwangusha. Lakini ni kocha ambaye mimi naamini ana daraja kubwa sana la ubora, na KMC licha ya kwamba mwanzo wao wa ligi umekuwa mbaya, mimi ushauri wangu kwao waendelee kuwa wavumilivu, lakini wakae kikao wachezaji, kocha na management, alafu wadiscuss wenyewe wajue kinachowaumiza ni nini, kwa sababu kama kupata kocha wanaye kocha mzuri aliokuwa naye msimu uliopita, timu yao haina njaa
Mpaka Gamondi anakuambia timu inacheza organized.
Yani ndio maana nasema yani kuna kitu tu KMC naamini mimi inawezekana akijakaa sawa, labda hamasa kwa wachezaji au vipi, lakini ni bora sasa hivi wakae mapema viongozi wa timu, benchi la ufundi, wachezaji wazungumze. Mataifa yalioendelea huwa hivyo vikao vipo vya management, wachezaji, benchi la ufundi, wao wanakaa vikao ni kwa ajili ya